Ni muda sasa kuchukua hatua. Angalia video hii hadi mwisho, kwa sababu leo na share na wewe siri za mafanikio kwa kijana yeyote mwenye malengo na ndoto kubwa, hasa ambazo anataka kuzitimiza mwaka huu 2020. Siri ya kwanza ambayo labda hujawahi kuambiwa na mtu yoyote ni kuwa na matamanio yenye kuunguza, kuwa na matamanio makubwa, kuwa na matamanio yenye kukusukuma, right? Hii tunaita burning desire. Unahitaji mafanikio, lazima uwe na matamanio yenye kuunguza. Kuwa na matamanio yenye kuunguza ni hatua ya kwanza ya kuchukua. Kama utakuwa na matamanio ya kuunguza ya kufanya malengo yako na ndoto yako itimie, I'm telling you, utafanikiwa katika malengo yako na ndoto zako. If you have a burning desire, hautokata tamaa, hauto procrastinate, hautotumia muda wako ovyo, kwa sababu unajua nini unachotakiwa kufanya ili kutimiza. I had a burning ambition ya kuwa YouTuber na kuwa mtangazaji na nimefanikisha hilo. Napoleon Hill anasema kufanikisha chochote unahitaji matamanio yenye kuunguza. Na hiyo ndio siri ya kwanza ambayo naoshare na wewe leo, na sio ni hadithi bali ni kitu cha kweli kabisa ambacho kimebadilisha maisha ya watu wengi na mimi ni mmoja wao. So kama unataka kubadilisha maisha yako na kufanikisha malengo yako na ndoto zako mwaka 2020, then kuwa na burning desire, matamanio yenye kuunguza ambayo yatakusukuma kila siku kuweza kuhangaikia malengo yako yatimie, ambayo yatakusukuma kila siku kuacha kuprocrastinate, kuacha kuchelewa, I mean kuahirisha kufanyia kazi malengo yako. Then ni njia ya kwanza ambayo inaweza kupeleka kwenye mafanikio ambao unahitaji au kutimiza malengo yako na ndoto zako. I'm telling you, hii ni njia ambayo au ni siri ambayo mimi binafsi nimeitumia and imebadilisha vingi sana katika maisha yangu, na hiyo ndio siri ya kwanza. Siri ya pili ni tafuta nini unachopenda kufanya. Watu wengi ambao wanafanya kazi kila siku ili kupata kipato kuendesha maisha yao wanatumia muda wa masaa 8 hadi 9 kila siku katika kazi zao. Wanafanya hivi siku 5 hadi siku 7 kila wiki. Imagine unakwenda sehemu kwa masaa 8 hadi 9 kila siku kwa siku 5 hadi siku 7 na ufurahii unachokifanya huko, haupendi unachokifanya. Unapofanya kazi kwa mapenzi, yani ndio kitu ambacho unachokipenda, unafanya kazi na hiyo inaonekana sio kama kazi tena kwako, bali ni kitu ambacho unachokipenda. So lazima kutakuwa na kitu ambacho unachokipenda kuhusu kukifanya. Je, una mapenzi na muziki, michezo, YouTube, what is your calling? Go for it. Inaweza kuwa unasema kuwa kitu ambacho unachokipenda kukifanya bado hakijaanza kuniingizia kipato sasa hivi, right? Na ndio maana unafanya kitu ambacho usichokipenda, kitu ambacho unachoamka kila siku asubuhi unaenda kukitumikia kwa masaa 8 hadi 9 kwa siku 5 hadi siku 7 kwa wiki, na kitu ambacho hukipendi kabisa, lakini unasema nataka sana kuacha hichi ambacho sipendi kukifanya, lakini nashindwa kufanya au kufanya kitu ambacho nachokipenda kwa sababu hakiniingizii kipato, kwa sababu hakijaanza kuniingizia kipato nitashindwa kuyamudu maisha yangu, right? Then haina wasiwasi kabisa kuhusu hilo, kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe nishapitia, right? Kabla hata kitu ambacho nachokifanya nishai pia kufanya kazi katika sehemu, at the same time nafanya kila kitu ambacho, I mean, kile kitu ambacho nachokipenda ambacho ni YouTube. So haina ubaya katika hilo, as long as kama unafanya kazi kwa masaa 8, masaa 9 kwa siku katika hiyo kazi ambayo unaifanya, then tengeneza muda, pangilia muda wako vizuri ili kufanyia kazi malengo yako au kitu ambacho unachokipenda. Yanaanza na malengo. Kwa hiyo malengo yako ambayo unayaplan kwa sababu ya kutengeneza kitu ambacho unachokipenda, then yafanyie kazi kwa nguvu zote, jitume kila siku, andata masaa 3, masaa 4, tengeneza muda wa kujifanyia kazi wewe mwenyewe baada ya kwenda kufanyia kazi watu wengine, na ufanye kile kitu ambacho unachokipenda, right? So ni mfano mzuri kabisa. I used to work kwa masaa 8 hadi masaa 9 kwa siku, then muda ambao unaotumia mwingine nafanya kazi kitu ambacho nachokipenda ni kutengeneza script, kutengeneza videos, kuedit kwa sababu ya YouTube, kwa sababu ndio kitu ambacho nachokipenda, kwa sababu ndio kitu ambacho napenda kufanyia kazi, na nikifanya kazi katika sehemu hiyo basi nakuwa sioni kama kazi, naona ni kama kitu ambacho ni cha kawaida kwa sababu nakipenda kukihusu. So labda upo katika situation kama hiyo ambayo nimeelezea, usijali, as long as unajua nini unachokitaka kukifanya, as long as una malengo ya kufanikisha kufanya kazi ambayo unaipenda, kufanya kitu ambacho unachokipenda, then keep on working hard every day. Tengeneza masaa 3, tengeneza masaa 5 kila siku, then fanyia kazi kitu ambacho unachokipenda baada ya kufanya kazi katika sehemu nyingine ambayo unaifanya. Then at end of the day, kadri unavyofanya kazi katika hicho kitu ambacho unachokipenda, na uhakika kitakuwa na at end of the day kitakuingizia kipato, na utaacha kazi ambayo usioipenda kila siku, unaamka asubuhi na kujifanyia kazi wewe mwenyewe, then inakuwa ni kitu kizuri sana na utaanza kuyaona mafanikio. Siku zote kumbuka, maendeleo ni sawa na mafanikio. So kadri Unavyoendelea kupiga hatua, then ujue kuwa unakaribia kuyafikia mafanikio ambayo unayahitaji. Steve Jobs alishawahi kusema kuwa njia pekee ya kufanya kazi bora ni kupenda kile ambacho unachokifanya. Kama bado hujajua nini unachokipenda, endelea kutafuta, usikae. Ndani ya moyo wako utajua pindi utakapokigundua unachopenda kukifanya. Siri ya tatu ni andika malengo yako. Unaweza kutengeneza mchango mkubwa kufanikisha mafanikio yako kwa kufanya zoezi la kuweka malengo. Kuweka malengo kunakupa urahisi wa kupanga majukumu na kazi zako vizuri. Pindi unapokuwa na malengo yaliyoandikwa, unaweza kufanyia kazi na unakuwa na mwanzo mzuri. Utajisikia nguvu chanya kila hatua ambayo utakuwa unapiga. Ni muhimu sana kuwa positive katika safari ya kutafuta mafanikio, kwa sababu kuna nyakati ambazo ni ngumu ambazo zitakufanya utake kukata tamaa au ulie. So kuandika malengo yako ni hatua ya kwanza ya kufanyia kazi, ila pia itakuwa ni rahisi kwako kwa sababu utaweza kuyapitia hii na itakufanya uyakumbuke kila siku. Huwa napitia malengo yangu asubuhi pamoja na jioni, right? Kabla sijaenda katika shughuli zangu napitia malengo yangu kuweza kujikumbusha specific nini ambacho natakiwa kufanya, nini ambacho natakiwa kuachieve katika siku hiyo au katika mwezi huo au whatever kwa kipindi ambacho nitakuwa nimejiwekea, right? Na jioni naporudi nahakikisha kwamba nayakumbuka tena, nayapitia tena kujikumbusha nini ambacho natakiwa kufanya labda kwa mwezi au kwa siku ambayo nimejiwekea lengo ambalo nataka nilitimize kwa siku and all that kind of stuff. Hii inafanya mimi kukumbuka kila siku kitu ambacho natakiwa kufanya katika malengo ambayo nakuwa nimejiwekea. Chukulia mtu ambaye hajaandika malengo, right? Kaeka tu kichwani na hana utaratibu wowote wa kuyapitia malengo yake, itakuwa ni vigumu sana kwake yeye kuweza kuyakumbuka, kujua specific nini ambacho anatakiwa kufanya katika malengo ambayo amejiwekea labda katika mwaka huo husika, right? Then itakuwa ni ngumu sana kwako. Na siku zote andika malengo chanya ambayo yatakupa nguvu na motisha ya kuchukua hatua. Kama unataka kufahamu hatua zaidi jinsi ya kuweka malengo na kuyatimiza, angalia video hii hapa. Link ipo chini ya description au unaweza kubonyeza hapa juu kwenye card. Siri ya nne ni fanya kazi kwa bidii. Hakuna njia fupi katika mafanikio. There is no shortcut to success. Kama kweli unataka kufanikiwa, unahitaji kuweka nguvu na jitihada. Unahitaji kufanya kazi kwa bidii ili uweze kufanya mambo yaende. Vitu vyote unavyovitumia sasa, umeme, barabara, magari, mabasi, smartphone, internet, computer, vyote hivi vimefanya maisha yetu kuwa rahisi. Ni kwa sababu kuna mtu alifanya kazi kwa bidii kutengeneza vyote hivi. Mtu ambaye alikuwa na matamanio ya kuunguza, ya kuleta uvumbuzi mpya duniani. Hakuna shortcut katika mafanikio. Hauwezi kuwa na mafanikio kwa kuchukua shortcuts. Watu wengi wana procrastinate, wanashindwa kufanya kazi vizuri kwa bidii na wanaanza kuwa stress na kuanza kufikiria kutafuta shortcuts. Mafanikio ni kitu ambacho kinahitaji mtu ambaye yupo tayari kufanya kazi kwa bidii, kusacrifice vitu vidogo kupata vikubwa. Mtu yeyote mwenye mindset ya shortcut hawezi kupata mafanikio katika malengo ambayo au ndoto ambazo alizokuwa nazo, na hata kama akipata hayatakuwa kwa muda mrefu, yaani yatakuwa si endelevu. Nishawahi ona watu wa aina hii ambao wanataka mafanikio ya haraka, wanahangaika kutafuta shorts lakini hawafiki pahali popote. So fanya kazi kwa bidii na usubiri vitu vitokee vyenyewe. Nenda kafanye vitokee. Kwa kujituma unaweza kufanikisha malengo na ndoto ulizonazo. So fanya kazi kwa bidii. Siri ya tano ni wapuzie wakosoaji, ignore naysayers. Kama wewe una malengo makubwa mwaka huu, jifunze kuwaepuka au kuwapuuzia wakosoaji, kwa sababu kama usipokuwa makini wanaweza kuwa ni chanzo cha wewe kutotimiza au kufanikisha malengo na ndoto zako. Watu wa aina hii hawana maneno chanya kukwambia zaidi ya hasi. Wao wanadhani kuwa kila kitu hakiwezekani. Wapo negative tu. They will not support you in your goal or your dream. Hii ni story ya kweli. Wakati naanzisha channel hii, kuna watu ambao walikuwa rafiki zangu walicheka sana kuwa naanzisha channel yenye maudhui ya inspiring and motivation. Wakaniambia, oh, haitofika mbali, haitofika mbali hiyo channel, ni bora ufanye maudhui ya udaku. Like kama ningewasikiliza basi leo pasingekuwa na G Online, na badala yake niliamua kufanya ninachokipenda hadi leo imefikia hapa. So unaweza kawa na good idea, a very good idea, labda ya biashara au YouTube au whatever, then ukawapelekea watu aina hii mawazo yako, wanaweza kuambia haiwezekani, wanaweza kuambia kwamba hauwezi kufanya kitu kama hiko, hauna uwezo wa kufanya kitu kama hiko. So kaa mbali na watu aina hii, naysayers. They have nothing but negativity vichwani mwao. Always believe in yourself. Siri ya sita ni msimamo, consistency. Kwenye chochote unachokifanya ukiwa consistency utapata maendeleo.
Na utaweza fikia mafanikio ambayo unahitaji katika kitu ambacho unachokifanya. Mtu ambaye anaanzisha kitu alafu anaacha au anafanya baada ya miezi kadhaa then anaacha, hii inaonyesha kuwa hana msimamo na hicho ambacho unachokifanya. Kupitia consistency ndio watu watakujua wewe ni nani na nini unafanya. So kadri unachofanya kitu ambacho unachokifanya na ukiwa consistent, then lazima utaanza kuona steps by steps unaanza kupanda juu na kuweza kupata maendeleo ambayo yanaweza kupeleka kwenye mafanikio, right? So kama ni labda una YouTube channel, una upload videos, una upload content daily, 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 kiasi cha kwamba kinapelekea kwamba unaingia kwenye YouTube algorithm, watu wanaanza kufahamu kwamba channel G Online ni channel gani, mtu ambaye anafanya G Online ni mtu gani, then watu wanaanza kugundua kwamba hasa ukiwa na specific niche, right, una maudhui ambayo hayabadiliki mara kwa mara. Sio leo unaelezea masuala ya kupika, kesho unaelezea masuala ya motivation. No, I mean kwa yule mtu ambaye anafanya specific niche, yani niche yake ni hiyo hiyo moja, yani anaelezea maudhui ambayo yako specific kabisa, sio mtu kubadilisha badilisha mara kwa mara. Na ukiwa consistent, then lazima utaweza kuona mafanikio ambayo uko unahitaji labda kwenye channel yako. The same thing hii inaenda sehemu zote za maisha. Kama ni biashara, let's say labda umefungua biashara leo sehemu fulani, then ukafanya baada ya miezi kadhaa ukatoka hapo ukaenda sehemu nyingine tena, yani unahamahama, you're not serious, you're not serious, hauna msimamo na kitu ambacho unachokifanya. Unaweza kuwa umeanzisha biashara sehemu, then ukakaa ukatengeneza jina, ukatengeneza brand yako, watu wakawa wanafahamu kiasi cha kwamba hadi mtaa labda huo sehemu likapewa jina lako, bwana nenda kwa fulani, because of your consistency, kwa sababu ya msimamo wako katika kitu ambacho unachokifanya. So consistency is the power, very big power katika mafanikio ya kitu chochote ambacho unachokifanya. Siri ya saba ni vumilia, persistence. Endelea kujaribu kufanikisha malengo yako hata kama unafeli au ulifeli. Jaribio hilo lingine ambalo unalifanya linaweza likawa la mwisho na kufanikiwa au kufikia mafanikio yako. Kadri unavyojaribu na kupigana na changamoto, angalia kila linalokukuta kwa mtazamo chanya, kwa sababu utapitia mengi kusogelea mafanikio ambayo unahitaji. Naelewa kuna muda unaweza kawa unakutana na hali mbaya zaidi katika maisha yako ambayo inaweza kufanya ujisikie vibaya na hata ukataka kukata tamaa. Kwenye kipindi cha aina hiyo ndo unahitaji zaidi kuwa mvumilivu na kuendelea kupigana na kuangalia malengo yako na kupambana zaidi. Mafanikio yanawezekana kwa yule ambaye mwenye nia ya kweli ya kuyafanikisha. Siku zote kumbuka, mafanikio si ajali, ni kufanya kazi kwa bidii, kuvumilia, kusoma, kujifunza na kujitoa, na kubwa zaidi kupenda unachokifanya au jifunze kukifanya. Natumai na ninaamini siri hizi saba nilizoshare na wewe utazifanyia kazi na zitakusaidia kupiga hatua kwenye malengo ambayo uliyoweka hasa mwaka huu, na kubwa zaidi ni kufikia ndoto na malengo yako kuweza kutimia. Swali la leo ni kitu gani au jambo gani hasa linalokuzuia kutoweza kufanikisha malengo yako? Niandikie kwenye comment chini.